Duniani jijini Mwanza inakuletea siku 12 za maajabu ya msalaba wa Yesu na Nabii Deo Rwaga Njeni, kuanzia tarehe 7 mpaka tarehe 18 ya mwezi wa 7 katika viwanja vya ofisi za mtendaji wa kata Kishiri A.
Tano za shetani zinazopambana na baraka zetu. Falme tano za shetani ni eneo ambalo limetengwa kwa ajili ya nguvu za roho, ila za Mungu, sio za shetani, za Mungu. Ndio maana makanisa mengi shetani anayaingilia yasiwe na nguvu, ili kuondoa lengo la kuwepo kanisa. Lengo la kuwepo kanisa, kanisa ni kituo cha Mungu kushuka ili awaachilie watu nguvu ya kuwasaidia kwenye mahitaji yao. Kwa sababu ulimwengu huu unatawaliwa na power, unatawaliwa na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Sema Yesu nisaidie kuelewa.
Yesu nisaidie kuelewa.
Haleluya.
Amen.
Unanipata vizuri kabisa?
Amen.
Sasa unajali kiasi gani kanisa ulilo nalo? Ndio maana mtu akipata matatizo labda ni ya ndoa, anasemaje? Oh, wiki hii siendi kanisani, nina matatizo. Kumbe alitakiwa aende kanisani ili lile tatizo liondoke. Analizidisha lile tatizo kwa kutokuwepo kanisani, na shetani anampa ufahamu kwamba umeumwa, hebu lala, kitanda kitakusaidia. Vipi hauji kanisani? Nimelala, naumwa. Sasa angalia, kanisani ni eneo la makimbilio. 46, Zaburi 46 inasema Mungu ni kimbilio. Kama kanisa ni nyumba ya Mungu, basi ni sehemu ya watu kukimbilia. Mungu ni kimbilio na nguvu. Sema kimbilio na nguvu. Tena Hapa ni watu.
Kimbilio na nguvu.
Fanya kazi ya Mungu. Mungu ni kimbilio na nguvu. Mungu ni kimbilio. Maana yake kanisani ni sehemu ya kimbilio na nguvu. Sema power. Power. Tena. Power. Tena. Power. Tena. Power. Haleluya.
Amen.
Sasa Mungu ni kimbilio na nguvu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unanipata vizuri?
Amen.
Pandemonium. Kwa shetani ana vituo vya kuachilia nguvu watu wake. Ndivyo ambavyo Mungu pia ana vituo vya kuwapa nguvu watu wake. Hivyo vituo vinaitwa makanisa. Hivyo vituo vinaitwa makanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Mtazamo wangu. Nianze kutazama kanisa ni kimbilio na sehemu ya nguvu zangu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So mara nyingi imenitokea labda nasikia mafua, nasikia kuugua, ninatoka nyumbani nasikia kuugua, lakini nikija kanisani na kuanza kuandaa mazingira ya kuhudumia watu, nashangaa ugonjwa umeyeyuka pasipo maombezi. Namuuliza Mungu jioni, ule ugonjwa uko wapi? Anasema kwa sababu ulikuwa eneo lako. Yaani kuwa eneo lake inatosha mimi kuponya pasipo maombezi.
Amen.
Unanielewa ninachosema?
Amen.
Hiyo ni siri. Sasa inakuweje mpendwa, analitazameje kanisa? Wewe unalitazameje kanisa? Wewe unalitazameje kanisa? Wewe unalitazameje kanisa?
That's why unayeshinda kanisani, kama maisha yako hayanufaiki, ujue umepofushwa, ulioni kanisa unavyotakiwa ulione. Na kama umepofushwa, sehemu ya kupokelea ulimwengu wa roho sio mikono, ni macho. Eva alipokea uasi kutoka kwa shetani alipoona lile tunda linafaa kwa chakula. Sio alipolishika akalichuma ndio uasi ulianza kwenye macho alipoona. Ndio maana huduma ya kinabii inakuonyesha Mungu yukoje kwako. Kadri utakavyoona ndivyo utakavyomfaidi huyo Mungu. Kama unakuwa kipofu kiroho, umeona nilipoanza kufundisha nimesemaje? Muombe Mungu akupe ufahamu wa kiroho, akufumbue macho.
Amen.
Yeremia anaulizwa unaona nini? Okay, ukiwepo kanisani unaona nini? Ukiwepo kanisani unaona nini? Ukiwepo kanisani unaona nini? Hiyo ni siri ya ajabu ambayo kila mtu aliyokoka anatakiwa ajue. Wachawi wanathamini vituo vyao. Ndio maana mchawi kwenye kituo tu cha mtaani yuko tayari kuacha usingizi. Yuko tayari kuacha usingizi. Anaenda mlimani kama kituo kiko mlimani, anaenda makaburini kama kituo kiko makaburini. Mmoja mchawi, sasa hatukujua kwamba ni mchawi, lakini tulikuwa tunahisi tu huyu mtu sio wa kawaida. Ilipofika saa 6 hatujazima taa, kumbe masharti yake hawezi kuondoa mbaya taa imezima. Tukashangaa huyo ameenda, taa ilikuwa juu kama pale, alipanda na mwili wote akaenda kuipiga, ilipovunjika huyo kumbe ndio anaondoka hivyo, akarudi kwenye kitanda. Sasa kuja kumulika macho na tochi, ametoa macho namna hii, ameshaondoka. Mwita ni kama amekufa, yuko tu hivi. Kwa nini? Tulipokuja kumuuliza ulikuwa wapi, akasema mimi ni mshirikina, kwa huwa tunakutana sehemu fulani, ni lazima niende. Ni afadhali nieleweke ni mchawi, ila nisikose kituo cha uchawi. Nisikose kituo cha uchawi. Kwa nini? Ndio kituo kinachowapa nguvu, na wakati mwingine wanauawa wasipoenda kupokea nguvu. Sasa wewe ni mpendwa, unathamini kituo cha nguvu za Mungu? Unathamini kiasi gani? Unathamini kiasi gani kituo cha nguvu za Mungu ambacho ni kanisa? Watu wengi hawajui hiyo siri, hawafahamu. Lakini hata usipoombewa ukakanyaga kanisani, inatosha tu vitu vingine vilivyokuwa vinakufuata wiki hiyo kutoendelea wiki inayokuja. Lakini watu hawajui, hawafahamu. Ndio maana kama maandiko yanasema kila pando asilolipanda litang'olewa, anakung'olea wapi? Anang'olea kanisani. Sasa unataka ung'olewe magonjwa, unataka ung'olewe mikosi, unataka ung'olewe mabaya, atakung'olea wapi? Unamsikia mtu anasema niombeeni, huyo ni mpumbavu. Huyo ni mpumbavu. Hakuna mtu anayesaidiwa kwa kuombewa siku ambayo anatakiwa aje kanisani. Huwezi ukawaambia madaktari nitibuni, wanakwambia njoo hospitali, unasema hapana, nitibuni huko nyumbani. Haiwezekani. Nenda kwenye kituo cha afya, nenda katibiwe. Ndivyo ilivyo kanisani. Unapokuja kanisani ni fumbo kubwa kwenye jamii hizi zenye uganga na upagani. Watu wengi hawathamini makanisa kwa sababu wanafikiri kanisani ni sehemu ya good feelings, Ni sehemu ya kujisikia vizuri, nyimbo na nini hivyo basi. Lakini kanisa halina sura hiyo tu. Kanisa ni powerhouse ya Mungu. Ni powerhouse ya Mungu.
Sema Yesu nisaidie. Yesu nisaidie. Unaanza kunielewa kidogo kidogo. Kanisa ni nyumba ya nguvu za Mungu. Na kwa watu ambao hawajui sana umuhimu wa nguvu, ni kwamba wanaishi kwa bahati nasibu, hawaelewi kinachoendelea, hawaelewi kinachoendelea, hawaelewi kinachoendelea. Unapoishi katika namna ambayo huelewi kinachoendelea, unapoishi katika namna ambayo huelewi kinachoendelea, unakuwa mawindo ya wachawi. Andika, unakuwa mawindo ya wachawi. Wakati wowote unaweza ukatupiwa kitu ambacho hata hukutegemea na usiweze kukiondoa, na usiweze kukiondoa. Pandemonium nimesema ni kituo na makao ya shetani. So hiyo inatukumbusha sisi kama kanisa, Mungu ana kituo chake kinaitwa kanisa. Na lengo la kituo hicho kinachoitwa kanisa, lengo lake ni nguvu, ni power. Ndio maana Yesu alipokuja alisema tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa Mungu wapatikana kwa nguvu. Kwa ukienda kanisani hakikisha unakutana na nguvu, maana kanisa sio dini, kanisa ni ufalme wa Mungu, ni kituo cha ufalme wa Mungu. Unaelewa? Ndio maana Yesu alianzisha kanisa la Agano Jipya alipoonekana kwa mara ya kwanza, Luka 4:14, alionekana kwa mara, anasema akarudi kwa nguvu za Roho, habari zake zikaenea. Yesu alirudi kwa nguvu za Roho. Ndio alianzisha kanisa hivyo kupitia nguvu. Alipompa Petro kazi akamwambia Petro, hautaanzisha kanisa mpaka umepokea nguvu. Power. Kwa naye Petro akaambiwa na wenzake, kaeni Yerusalemu hata mtakapopokea nguvu. Power. Levia safana shai koroboshi. Karabia zefia rama. Masa flatus karahai denai. Rima dia barama de sabia na kase. Zebia na kasia karama. Lazia hana shede. Roho wa Mungu anaongea wakati huu. Kama unaishi katikati ya watu, na ndivyo walivyo, wanaweza wakakufikia kama umefuga mbwa, wakaingia pasipo hodi. Wachawi ndio wanaishi. Ile ni power. Ile ni power. Wiki hii tukiwa tunaomba, mnisikilize huku, tunaomba. Wachawi wana nguvu aina mbalimbali. Nguvu mojawapo ni ya kufanya usiwaone. Lakini tukiwa tunaomba, kuna kijana mmoja alikuwa anaomba mlimani, kumbe ni mchawi. Nikashangaa huyo anashuka mlimani, kule namsikia anaomba. Alijua simuoni. Akaja mpaka mlango ofisini. Anaingia. Naambia niache, unaenda wapi? Akakimbia anajificha kwenye kona, kumbe bado namuona. Kaambia hapo unasimama unafanya nini? Ndio unatakiwa uwe na nguvu ya kuona, sio tu ya kuwapiga. Kwa sababu huwezi kupigana kitu ambacho ukiona. Uwe na nguvu ya kuwaona. Mchawi hata akija kama nyoka, ujue huyu ni mama mkwe. Mchawi akija kama mbwa, ujue huyu ni binti fulani. Pokea neema ya nguvu za rohoni katika jina la Yesu. Sema.
Haleluya. Ndio maana wakati Yesu anajaribiwa aligogewa na chatu, sio hivyo? Lilikuwa lijoka, lakini aliona. Akasema rudi nyuma yangu shetani. Akasema imeandikwa shetani. Hakusema ewe chatu imeandikwa. Hakusema ewe nyoka, ewe nyoka wa Galilaya imeandikwa. Kama aligogewa na nyoka, macho yake yalikuwa na nguvu. Yesu alijua huyu ni shetani. Kwa nini Hawa alidanganywa? Alijua tu ni nyoka ambao wako kwenye bustani ya Eden. Kumbe sio nyoka. Shetani alimwingia nyoka akamdanganya. Kama huna nguvu ya kuona utadanganyika. Sehemu ambayo ni ya msaada, watu wanasema pale ni panabii wa uongo. Sehemu ambayo wewe unatakiwa upate muujiza, wanasema hiyo miujiza ni ya Freemason. Lakini kwa sababu hauna nguvu ya kuona, unaweza ukadanganyika, ukakosa msaada sehemu ambayo ulitakiwa usaidike. Kuna mtu mmoja alikuja akaombewa hapa. Ndugu yake aliyemloga kutoka Dar es Salaam alikuwa amemfanya paralyze kabisa. Tulipokuwa kwenye ibada ya Jumanne, nguvu za Mungu zilishuka. Ziliposhuka, yule mtu akainuka, ndugu zake wakashangaa. Yule aliyemloga alipopata taarifa kwamba niliyemloga ameinuka, umeona, akapiga simu, naomba mumuondoe kwa huyo nabii. Wakamuuliza kwa nini? Ndio ameponea huko, tumeenda sehemu nyingi hakupona, ameponea huko. Hapana, mimi sitaki, mimi si ndio namtibu, muondoeni huko. Ndugu yake mmoja akakataa, ila hakuwa na nguvu kifedha, so akaja yeye wakamuondoa. Akasema sitaki aende kwenye maombezi tena hata kama amepona, nataka aende hospitali. Kwa akafanya uchawi tena, yule mtu akaanza kuumwa. Alikuwa amepona. Alipoanza kuumwa sasa, si wamemkataza asije? Ndugu zake wamepofushwa, hata wakuingiwa na akili kwamba sehemu zote wamezunguka amepona kwa nabii. Walienda kwa waganga, walienda kwenye makanisa mengine, lakini walipokuja hapa Mungu aliwajalia neema ya kupona. Unaelewa? Wakasema huu ugonjwa tumpeleke wapi? Kwa nabii tena. Akasema nimuone mtu. Anampeleka kwa nabii. Kweli kufika tu hospitali yule mtu akafariki. Ndugu akaanza kumlalamikia, umeua ndugu yetu, tulikwambia aende kwa nabii, aliponea huko. Alipoanza kuumwa, kwa nini ulitukatalia? Walipokuja kwangu niwaambia, mlipofushwa macho, mlitakiwa mumkatalie huyo ndugu yenu, kwa sababu ndiye ndugu anayewaharibu, anatumia mauzauza kufanya utajiri. Mmempoteza ndugu, mliona uwezo wa Mungu. Zaidi ya mwezi amekuwa mzima, amekuwa mzima kabisa. Aliposikia amekuwa mzima, okay, akasema aache kusali, na kweli aliacha kusali, alafu asiende tena kwa huyo nabii. Lazima uende kanisa ambalo kama ulikuwa mlevi unasikia ulevi unagoma. Kama ulikuwa mwasherati unasikia uasherati unagoma. Kama ulikuwa mwizi, dhuluma inagoma. Unakutana na nguvu za nuru ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sema, unajua kanisa ni nini? Umekuja kupata nini? Haleluya. So ni muhimu sana ukajua kanisa ni kituo cha nguvu za Mungu. Haleluya. Wangapi wananielewa? Na wachawi hawataki ujue hilo. Wachawi hawataki ujue hilo. Wachawi hawataki ujue hilo. Hawataki ujue hilo. Wakati Mungu ananiita, aliniambia nenda, nimekuita uzilishe nguvu zangu. Sasa nikajiuliza, ni mimi peke yangu natakiwa kuzidisha nguvu? Hapana. Kumbe kila mpendwa ana neema hiyo ya nguvu, kwa sababu kuzaliwa katika wokovu sio kuzaliwa katika dini, ni kuzaliwa katika nguvu. Anasema wote waliopokea aliwapa uweza. He gave them power. He gave them power. Aliwapa uwezo waliompokea Yesu.
Aliwapa uwezo. Ndio maana aliokoka leo, kama leo nikasema umeokoka, Yesu ni Bwana Mwokozi, una uwezo wa kuchukua hata mtu. Sema huwa hatujui. Hatujui tumepokea uwezo. Na wengi hamwamini, si hamwamini. Lakini Biblia ndio inavyosema. Ukisoma ile Marko 16, 16 mpaka 17 inasema ishara hizi zitafuatana, zitaambatana, zitawafuata hao waaminio. Ishara hizi zitawafuata hao waaminio. Waaminio ni nini? Ni wakina nani? Ni wale waliokoka. Kwa jina langu watatoa pepo. Pepo ni nguvu za roho. Watakunywa vitu vyenye sumu havitawadhuru. Lingine, watapoza wagonjwa. Kuna ishara mbalimbali za ajabu ambazo Mungu alisema zitamfuata anayeamini. Kwa nini anayeamini anazaliwa katika nguvu?
Amen.
Sema nimezaliwa katika nguvu.
Nimezaliwa katika nguvu.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ni sehemu ya kwanza ya falme tano za shetani, pandemonium. Sehemu ya vituo, sehemu ya makao makuu, sehemu ya kuonyesha ile structure kutoka chini mpaka juu inaanzeje. Lakini kwa kusema sana sitaki niseme, huku angani kuna vituo kama 13. 13 vya shetani. Vituo 13 na kila kituo kina mfalme wake. Ndio maana unapoomba unaweza ukashangaa kwa nini maombi itakiwa uombe muda mrefu. Yesu anasema hamjakaa na mimi hata lisaa limoja. Kwa sababu maombi ni moto ulimwengu. Ukiyaona ni zaidi ya taa. Ukianza tu kuomba ule moto unaanza. Sasa unapoanza ukisoma Isaya 45 anasema nitakwenda mbele zako na kuvunja mafimbo ya chuma na kukata malango ya nini? Malango ya shaba na mafimbo ya chuma. Anaongelea kitu gani? Anaongelea kuna mageti ya chuma huko na malango ya shaba huko juu, ambapo kitu unachokiomba hakipiti kirahisi, kinazuiwa. Na ndio maana mwombaji anachukiwa na mashetani. Yaani hapa kanisa tukisema tuanze kuimba, hakuna shetani aliye na time. Maana jua kila dini wanaimba. Ila tukisema tuanze kuomba, utaona mapepo yanashuka yanampa mtu mwayo. Kama sio mwayo, yanampa macho ya kuangalia angalia kushangaa. Kama sio kushangaa shangaa, basi anampa mtu ubishi. Hataki kuomba, eti mimi sijisikii kuomba. Kwa nini? When you are praying, what is happening? Unapoomba, what is happening is very important, more than the words, more than the explanation. Kuliko maelezo, kuliko maneno. Kinachotokea unapoomba ni kwamba kama wewe ni mshindi, unapoomba unakuwa mshindi. Kama wewe ni mtu wa kufanikiwa, unapoomba unakuwa mtu wa kufanikiwa.
Amen.
Kama wewe ni mtu mkubwa wa kuwasaidia wengi, unapoomba unakuwa mkubwa.
Amen.
So when you are praying, you become. Ndio maana Yesu alisema msijisumbue kwa neno lolote, lakini katika kila neno kuomba na kusali. Okay? Kama nimepata ugonjwa, okay, naenda hospitalini, ninapoomba ninakuwa mtu wa kusaidika. Hata daktari hawezi kukosea sindano, akachoma mshipa fulani nikaanza ugonjwa.
Mbinguni duniani jijini Mwanza inakuletea siku 12 za maajabu ya msalaba wa Yesu na Nabii Deo Rwaga Njeni kuanzia tarehe 7 mpaka tarehe 18 ya mwezi wa 7 katika viwanja vya ofisi za mtendaji wa kata Kishiri A.